Inakuaje? Tumerudi tena na leo tunaenda kuangalia ni console gani tulikuwa tunazitumia enzi hizo kucheza game zetu. Hapa tunaenda kuangalia zaidi vile vifaa tulikuwa tunatumia enzi hizo kucheza game zetu pendwa. Kama kawaida, usiache kusubscribe, kulike na kuacha comment yako ili tujue tumepatia, tumebugi au, na hii itaenda kutusaidia bwana kukuza channel yetu. Sasa basi, twende kazi. Namba 5, Game Boy. Kwa wale wenzangu na mie hivi tumeviona sana enzi zile za shule ya msingi. Lazima shuleni pale kuna kuwaga na kale kajamaa kamoja kale kenye mavitu mazuri mazuri. Huyo alikuwa akosi Game Boy. Game Boy kwa kweli ilitutesa sana enzi hizo, hasa kwa zile game zake kali za Mario Brothers, Donkey Kong na zingine nyingi. Wewe ulibahatika kuwa na Game Boy? Tuambie kwenye comment hapo. Namba 4, Brick Game. Hapa bwana, kama hujawahi kucheza hii kitu bwana, umepitwa na mengi sana. Kwanza bwana, hizi brick game bwana zilikuwa zinapatikana kila mahali. Yaani ulikuwa ukienda kwa mangi ipo, mtaani machinga wanapitisha, ni wewe tu. Na ilikuwa shilingi ngapi sijui, 2500, sikumbuki zaidi bei yake ilikuwa shilingi ngapi. Haka bwana ka brick game kalikuwa na game kali sana. Moja nayoikumbuka haraka haraka ni ile game ya magari ile. Ulikuwa unaona tu matofali tu yanapishana juu juu, lakini sisi tulikuwa tunajua ni magari. Ya pili nayoikumbuka ilikuwa ni ile kama unajenga vitu afu unavunja, Nadhani mnanielewa. Nyingine nayoikumbuka kulikuwa na moja kama ya ndege hivi kaskosei ambayo ulikuwa unavunja vunja vitu ndege. Bwana hapa ndugu yangu tulikuwa mna mambo ya graphics. Graphics hapa tupa kule, watu tulikuwa tunaangalia kufurahi na kuenjoy na game zetu. Graphics peleka kwenu. Vipi bwana? We big game vipi? Umewahi kucheza? Vipi ukiicheza kuna historia yote, kuna memories zozote zinazokuja? Namba 3, Nokia. Subiri sasa, subiri. Mna panic nini? Wengi wenu nilivyosema Nokia, ni akili yenu isha click yani. Wale ambao mja click subiri. Unaikumbuka Snake wewe? Ile Snake unakula kavitu sijui vitunda afu nyoka yako anazidi kuwa mrefu mrefu. Bana, ile ilikuwa inapatikana kwenye Nokia na tulicheza sana hii game. Kama mimi, mimi nakumbuka hii game ilikuwa sio mimi tu, mashangazi, kina wajomba, hadi mdingi nadhani alikuwa anacheza. Na mdingi alikuwa akitaka usimsumbue unapewa. Haya, hebu cheza hapo. Na kulikuwa sio Snake tu bana, kulikuwa na game zingine ukiachilia hiyo, kulikuwa na game inaitwa Bounce kama unaikumbuka. Na hii ilikuja kunoga zaidi kwenye zile simu mpya za Nokia zilizokuwa na rangi na vigraphics kidogo. Bounce ilikuja kutisha sana. Kama unakumbuka ilikuwa ni kampira hivi unaruka sijui ni nini. Bonge moja la game. Mpaka leo mimi naikumbuka. Game nyingine ambayo naikumbuka ilikuwa kwenye simu za Nokia ni ile ilikuwa inaitwa Space Impact. Nayo ilikuwa kali. Ndio kama hivyo, ni zile ambazo ni game fulani ambazo zikawa zimeimprove kidogo, zina vigraphics kidogo nini. Bonge moja la game. Unakumbuka hizi game ninazozitaja? Ama blaza wewe ni wa miaka ya 2010. Kucheki ila da, bonge moja la historia. Namba 2, PlayStation. Najua hapa wazee wa Xbox mnaweza mkataka kunimind, lakini tuseme ukweli. Miaka ya 98, miaka ya 2000 pale 2001, 2003, 2004 bana, nani alikuwa anacheza Xbox bwana? PlayStation ilishika sana. Nakumbuka bana, kila ukienda Tekken, ukienda huku ukipigia huku sijui Mortal Kombat 4, tari tulicheza sana. Unakumbuka ile nini Bankuti sijui ile game ya Crash Bandicoot ile. Nimeliwa sana hela kwenye vibanda vyetu vile. Maana kile ukitaka kuvuka stage nyingine una dedi, unarudia tena. Tumecheza sana. PlayStation kusema kweli ndio sasa hivi imekuwa kubwa kuliko wengine, lakini nayo ilikuwa na wakati wake wa kushine bwana, enzi hizo tupo wadogo. Nakumbuka games zingine ambazo tulicheza sana, Final Fantasy 7, sema hii ilikuwa wakishua zaidi. Uswahilini kule ilikuwa ni FIFA, ilikuwa ni Winning 11 kama sikosei, ilikuwa Mortal Kombat 4 kama sikosei pia. Tulicheza sana kwenye PlayStation. Vipi unakumbuka ile kubadili zile diski za silver na zile nyeusi zile? Kuna watu walikuwa wataalamu wanangu wa kubadilisha, anazungusha kitu kimewaka. Yeah, tumetoka mbali. Sasa hiyo ni namba 2. Namba 1 nani? Namba 1, tuongee ukweli. Namba 5 ilikuwa ni Game Boy. Game Boy inatengenezwa na Nintendo. Kwa kama namba 5 ilikuwa ni Game Boy, na ndio ilikuwa nadhani wengi wetu ndo tulianza kuingia kwenye magame ile deep kupitia Game Boy. Unakumbuka console nyingine iliyofuata? Kama sikosei ilikuwa ni Super Nintendo. Baada ya Super Nintendo ikaja baba la baba, Nintendo 64, kudadadeki. Unaikumbuka Mario 64 wewe? Unaikumbuka Zelda Ocarina of Time wewe? Vipi kuhusu Diddy Kong Racing, Mortal Kombat 4? Hizi ni game ambazo tumezicheza sana kupitia Nintendo 64. Unaijua wewe 007 GoldenEye? Kudadad. Mambo jamani, tukisema acheni kubisha. Nintendo ndo ilikuwa baba la baba, baba lao. Hizo game nilizokutajia tunajua hapo akili ishaanza kuwashawasha yani. Kama una story zako hebu tupe, tupe, tupe. Mimi nakumbuka tulicheza sana. Watu tumeenda nazo hadi shule hizi. Piga sana 200 200 watu kutaka kuzicheza.
Tekken je? Pia ilikuwepo, kumbuka, ni kwenye Nintendo 64. Sikatai, hapa ndo PlayStation nao kaanza kuja juu juu kidogo. Lakini mpaka PlayStation anakuja kumpita Nintendo, Nintendo alikuwa ashachakaza sana watu. Ukiachia hiyo Mario 64 ikaja Mario mpya, sio Mario Galaxy, sio madude dude gani. Big up sana kwa Nintendo. Sasa wewe unaibisha, hebu nipe list yako hapo chini. Au wewe unaona kama kuna fix nimeziongeza, niambie. Mimi leo nipo comment kama nilivyosema, leo nataka niwepo kwenye comments, nijibishane na watu. Haya bwana, hiyo ndio topic yetu ya leo. Tuambie wewe, je, tumekudanganya au kuna story nayo unataka kutuongezea hapo? Tunaomba dondoka kwenye comment, bila kusahau jamani, tafadhali like, share, tujadili hizi mambo. Haya ndio mambo ya kufurahi ukiwa kwenye mtandao bwana, kujadiliana mambo ambayo yanatuhusu wote na yanatufurahisha wote, au sio? Haya, ni mimi mwana gaming mwenzako Machibs, tuonane baadaye.